Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini pia mimi nawashauri kina ZITto, labda wakati namaliza, ZITto jana hii bwana ni mengineyo tu. Kachambua budget. ZITto anasema ile budget ni haina maana. Mimi sikupaswa kuongelea hili, lakini naomba na mimi kwa mtazamo wangu na mimi niongee kidogo. Mimi sio mtaalamu wa uchumi, lakini kusema budget ile haina maana, mimi simuelewi sana ZITto, kwa sababu unajua pesa sio kumpa mtu mfukoni. Yaani hakuna serikali yote duniani ambayo inakuja na mwambia Marwa chukua 30,000 mfukoni. Hapana. Kuna miradi ambayo ni ya kimkakati. Nimewatolea mfano elimu bure ambayo Watanzania wameisifu. Serikali inapeleka bilioni 20.4 kila mwezi. Bilioni 20.4 kila mwezi kwenye elimu bure. Yaani maana yake serikali hii imemuokoa maskini wa mwisho ambaye alikuwa na uwezo wa kumpeleka mtoto wake shule. Haya, tulikuwa na malalamiko mengi sana kwenye elimu ya vyuo vikuu. Mtakumbuka wakati wa awamu ya 4 yalikuwa ni maandamano kila siku. Serikali inapeleka bilioni 400. Unajua nyinyi msikiri ni utani, bilioni 400 kila mwezi, bilioni 400 kwa ajili ya watoto wale wa vyuo vikuu. Kulikuwa na watoto ambao ni maskini, hawezi kutoka Mtwara kuja kupata mnaita bumu. Hivi bilioni 400 ni hela ndogo? Na wako hawa wanaotoka Kigoma kama ZITto, umeelewa? Ingawa ni mwa wa kudandia, hata kia hakijui. Umeelewa? Sasa unajenga mradi wa SGR hapo karibu trilioni 5, anasema hii budget ni fake. Kule lile bwawa la umeme linalojengwa kule Rufiji ni zaidi ya trilioni 7 6. Umeelewa? Mpaka mi na kumbukumbu moja, yule anayesimamia TCU, bosi wa TCU, kwa mara ya kwanza anaandika barua Wizara ya Fedha akishukuru. Unajua kazi ya wanaharakati ni kudokoa dokoa taarifa huko. Anashukuru serikali ya awamu ya 5 kupitia Wizara ya Fedha kwamba sasa hivi hakuna migomo vyuo vikuu, lakini bumu lile la bilioni 400 linafika kwa wakati na hakuna mtu anayecheleweshea. ZITto anasema hii budget ni fake. Hivi yeye anafikiri uchumi anazungumzia kwanza amwadhalilisha akina mama. Mambo ya hedhi huwa ni siri ya mwanamke. Upasi kuizungumzia. Ile ni siri ya mwanamke. Unaizungumziaje? Kwa sababu mwanamke yoyote ni mama yako. Wewe utataka kujua siri za mama yako? Kwa hiyo ZITto naye aangalie sana. Yeye ndo anawadhalilisha wanawake. Mwanamke yoyote ni mama yetu. Mama yetu, mwanamke yoyote mimi ni mama yangu. Sasa achane na hayo mambo. Haya mambo ya mawigi sasa nayo eti amechukulia sasa ndo ajenda ya kupeleka bungeni. Wigi. Wigi, mtu anavaa wigi, mtu kafa Marekani anakuja anavaa wigi linanuka mpaka chumba kizima hapo, ukiingia chumba chote kinanuka. Lakini hizo ndo sasa tunataka kuona mawigi kama ndo sehemu ya kutokea. Kwanza mimi ningepiga marufuku, sio tu kwa nini wameongeza kodi. Mawigi wangepiga marufuku kabisa yasiingie. Kwa nini wasinyoe tu wanawake wakanyoa? Kwani wataambiweje? Si wanyoe tu? Kwani lazima wawe na nywele za marehemu? Marehemu aliyokufa India na Marekani ndio wanakuja kutuvalia sisi Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuweka 10% ile kodi wangeyafunga kabisa. Mawigi yote yapigwe marufuku. Kwa sababu naye ni sehemu ya mitumba. Kama mitumba imepigwa marufuku, why not mawigi? Kwa mawigi nayo yapigwe tu marufuku vile vile. Kwani Sabrina asipovaa wigi hatopata mwanaume wa kumuoa? Natoa mfano tu huyu. Au dada hapa huyu Mwanahamisi. Kwani asipovaa wigi hataolewa? Mawigi yanasaidia nini? Zaidi ya kuleta maradhi kwa wakina mama wanaoweka weka mawigi haya. Sasa ZITto anataka kuibukia kwenye maeneo ambayo hayana msingi. Ile bandari ya Kigoma imeboreshwa, mbona hasemi? Zaidi ya bilioni 15 pale Kigoma pale zimekwenda. Mbona hasemi? Bandari ile. Rais kakutana na wafanyabiashara, mmoja alitoka Kigoma aliyoongea, rais katekeleza pale pale. Anasema eti rais anakutana na wafanyabiashara na wadanganya danganya.
Unajua hata kama unapewa hela na wazungu bwana, lazima unajifikiria kidogo. Kwa mara ya kwanza Tanzania tunapata rais ambaye anakwenda site. Maana anasema anakutana na wafanyabiashara tu. Rais amefanya ziara, anakutana na watu wa kawaida kabisa mikoani. Haya, hajamaliza hilo, amekutana na wafanyabiashara wa wilayani wanaouza maduka ya rejareja, bado anasema sio kazi nzuri. Rais amekutana na wavumbuzi ambao mlikuwa mnawachukia nyie, ZITto haoni. Tunataka rais wa aina gani? Kazi na bata. Yaani tunataka rais wa kazi na bata. Tunataka ZITto tu rais wa kazi na bata. Kuna watu kwenye mitandao mule kazi yao ni kukosoa tu, kukosoa tu. Sio mbaya, wakosoe. Lakini kosoa kwa staha. Huwezi kukosoa eti unamtukana mheshimiwa rais tu siranguoni halafu uachwe. Yaani ukweli naona hata serikali ina huruma sana. Unamtukanaje rais wa nchi tu siranguoni? Rais wa nchi ndio kiongozi mkuu wa nchi. Rais wa nchi kikatiba anapaswa kulindwa. Sio tu vyombo vile vya ulinzi, hata sisi wa Tanzania wa kawaida lazima tuwalinde, lazima tumlinde mheshimiwa rais. Ana haki kikatiba. Unamtukana tu sila nguoni kabisa, hata kulitamka hapa siwezi. Ana mke, ana watoto, ana wajukuu, alafu eti akamatwa huyo mtu aliyemtukana rais, watu wanaanza kuchallenge. Msione Russia inaendelea, Marekani inaendelea, Uchina, wana wajinga wajinga wote wanaenda kuliwa na mamba huko baharini. Lakini kosoa, sema mheshimiwa rais una mapungufu hapa, rekebisha hapa, rekebisha hapa. Sasa wanamtukana rais, yeye kakutukana. Halafu watu wanalalamika. Mimi naona mheshimiwa Rais Magufuli ni mpole. Yaani haiwezekani ukamtukana rais kama mtoto mwenzako, haipo. Kwa sababu rais ndo tumeletewa na Mungu. Uongozi huu ni kama unaletwa na Mungu. Magufuli alijua atakuwa rais? Nani alijua Magufuli atakuwa rais? Si tulijua ni Membe na Lowassa. Lakini yeye alitokea wapi? Tumeletewa na Mungu, ndio tulikuwa tunamtaka awe rais mkali, sio akupanda ndege kila siku tu. Kwa hiyo mimi naendelea kusema tena, maana kuna watu wananisambazia maujumbe mle, mimi nateka, sina uwa watu. Mimi siui watu wala siteki watu. Lakini narudia tena, ningekuwa mimi ndiye mwenye mamlaka, hata ngazi ya uwaziri tu, kwamba mimi ndiyo waziri fulani fulani hivi, wanaomtukana rais wote walikuwa wanaenda baharini kuliwa na mambo. Narudia tena, kuja wataleta na silaha hapa, wanajua kama tunamtukana tu rais hapa hamna anayesema. Wataleta silaha hapa, hapa tukalika hapa. Lakini ukipotea, na mimi naongea hapa kama mwanaharakati, msemo kanikoti vingine, mimi ni mwanaharakati huru, mimi sio msemaji wa Ikulu, CCM wala serikali. Wasemaji wa kule kuna Msigwa wa Ikulu, CCM kuna Polepole, serikalini kuna Dr. Abbas. Mimi ni mzee wa kuchimbua tu udongo. Sasa ZITto anajaribu kupotosha watu kwa ajenda rais rais. Hakuna serikali, hata Marekani Trump hawezi kuchukua pesa akampa mtu hivi. Unafanya kazi. Anasema uchumi si unalala unayumba. Kwa hiyo wale wa Afrika, rais wa benki ya Afrika aliyekuja akasema Magufuli ni kati ya marais wa marais wanaofanya vizuri kwenye uchumi. Yeye yule ni mjinga, ni rais wa benki ya Afrika na ni Mnigeria yule. Alimsifia mheshimiwa rais. Kaja Thabo Mbeki hapa, Thabo Mbeki kamsifia mheshimiwa rais. Tumeona ziara zake South Africa, Namibia, Zimbabwe, wamemsifia mheshimiwa rais. ZITto yeye anakuja anasema yani kwa kweli nchi yetu haiko sawa, kwa sababu kulikuwa na miradi ambayo ZITto akiwa mwenyekiti wa PAC alikuwa anashiriki akiwa na Balozi Ramadhan Dau. Hiyo mimi wasiogopi kusema. Amekula fedha nyingi sana ZITto. Na mimi nilitarajia ZITto awe mahakamani kwa sababu akiwa mwenyekiti wa PAC alipiga hela nyingi sana. Tangu aondolewe kwenye ile nafasi, gorofa lake la Dodoma lile limekaa tu. Anatakiwa sasa benki itapiga mnada, wataenda kununua wenye hela zao. Lakini mheshimiwa rais huyu, kama hata huyu watu wanasema hivi, wanamtaka yupi? Basi watuambie anatakiwa rais gani, labda awe Marwa
Au Membe.
Nafikiria kwenda upande wa pili, wanamuona malaika. Mimi naamini Membe akisimama urais, na mimi nitawaambia watu fulani mnisimamishe tu na mimi nigombee hapa, nitamshinda. Yaani hawezi kushinda. Mimi nina sifa ya kuwa rais kuliko Membe. Nchi haitakiwi kwenda kazi na bata mzee. Lazima usiku watu wafanye kazi, mchana watu wafanye kazi, asubuhi watu wafanye kazi. Sio kazi na bata.
Sasa hao watu hao unaowataja yule wao walitaka kuzoea kwamba kazi na bata. Halafu watoto wanakaa chini. Kumbukeni 80% ya Watanzania watoto wa shule ya msingi walikuwa wanakaa chini kabla ya utawala huu. Nyinyi ni mashahidi, nenda shule yoyote sasa hivi ya msingi kuna mtoto anakaa chini. Muhimbili hapo, Ikulu iko pale, Muhimbili ilikuwa iko pale. Wakina mama ukienda pale mzungu wa nne. Ukienda pale unakuta bodaboda wamejaa mlangoni pale. Muhimbili pale hamna hiyo sasa hivi. Watu walikuwa masherehe haya ambayo rais amekuwa anayazuia mengine. Kuna watu walikuwa mtu unatumia bilioni 7 kwa sababu ya sherehe ya muungano au ya uhuru. Bilioni 7 wakati wa kina mama huo. Rais huyu anachukua pesa anaipeleka kwa watu ifanye kazi. Sasa hivi ukienda Muhimbili wakina mama wanajifungua vizuri. Nilikwenda Dodoma hospitali pale wakina mama wana vitanda wanalala vizuri, lakini mapungufu ndiyo hayo. Dawa wale wakina mama wanaojifungua wanaambiwa nunua, lakini ni madaktari wachache, sio wote. Mapungufu hayo yapo. Sasa kama rais anasimamia namna hii, mnataka rais wa aina gani? ZITto atuambie kule Kigoma sasa hivi kwenye habari ya barabara, afya. Kwani Bombardier haitui pale Kigoma? Sinatua pale. Sasa vitu kama hivi msione sisi tunaongea hivi kwa uchungu mkadhani kwamba, maana watu wanasema MUSIBA anatafuta cheo, MUSIBA anajipendekeza. Mimi nina cheo, familia yangu ya watoto 10 ni cheo. Ni wa kwangu nimezaa, mtashangaa. Huyu baba vipi anazaa watoto 10 atawaleaje? Yaani ni cheo. Lakini kuwa tu kuongea hivi positively kuhusu serikali yangu ni cheo. Kwa sababu tulizoea watu wanatukana mheshimiwa rais hajafanya hiki, rais yuko hivi, si yuko. Yaani kulikuwa na wanaharakati wa namna hiyo tu. Sasa tumekuja na utamaduni mpya kwamba sasa hivi kuna wanaharakati ambao tunaisupport serikali yetu. Wanasema anatafuta cheo, anajipendekeza. Sasa hayo maneno ukiyasikiliza sana huwezi kwenda. Maana nadhani mimi katika Watanzania watano wanaotukanwa sana sana matusi ya nguoni mimi nimo. Watanzania watano tu ambao wanatukanwa matusi ya nguoni kabisa kwenye mitandao na mimi nipo. Lakini hiyo hainirudishi nyuma. Hainirudishi nyuma. Mimi nitaendelea kusema kama hao watu wanatoka nje wananiamini mimi niongee. Si manake wamependa nayo yasema. Nani anapenda nchi liwe kama Libya pale? Nani anapenda nchi iwe kama Syria? Nani anapenda nchi kama iwe kama Burundi? Nchi hii ikiwa kama Libya, nani atafaidika? Walimuua Gaddafi wale jamaa wale kwa kutumia vibaraka kama akina ZITto hawa, kina Tundu Lissu. Leo Gaddafi hayupo, watu kule wanalia. Wanasema Gaddafi yuko wapi? Turudishieni Gaddafi aje awe rais wa Libya. Hayupo. Walimmaliza wakapeleka buchani. Yule Gaddafi walimwanika buchani hivi, wameandika Gaddafi bucha. Mnataka nchi iwe hivyo? Ndio mimi nasema ningekuwa mimi na madaraka, wale wanaotaka kuleta tafrani katika nchi yetu, aidha ya ukabila, ya udini, ya sijui kutukana hivi, nisingewacha. Kwa sababu ukikubali Watanzania milioni 55 waingie kwenye vita, nchi haitokuwepo nchi. Hata Nyerere atalaani, aliacha nchi yake ikiwa nzuri tu. Lakini Nyerere alikuwa na watu milioni 12, huyu ana watu milioni anakwenda 60. Sasa lazima taratibu na sheria zibadilike. Wahuni wahuni wale wanachomolewa, wanaminywa, wanafanywa hivi, nchi inakwenda. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana bwana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.